Listen, then you say, the ones you saved have come to worship you. Yeah. Say.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Anastela Kamara, nakaa Ngulelo. Mwaka jana mwezi wa 9 nilipata neema ya kufika mahali hapa. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Nilipofika tu wakati wa kipindi cha unabii, mtumishi akaniita. Akanitolea unabii wa mambo mengi sana, yalikuwa ni kweli, namshukuru Mungu katika hilo. Lakini pia akaniambia, ninaona nyumba yako kwako una nyumba nyingi za wapangaji. Kwa kweli mimi nikabaki tu nashangaa kwa sababu kwangu sina nyumba za wapangaji. Kwa hiyo nikabaki siwezi kusema amen au jambo lolote, nikabaki tu namshangaa mtumishi. Lakini akaniambia wewe sema napokea katika jina la Yesu. Kwa hiyo na mimi nikasema napokea katika jina la Yesu. Huo ulikuwa mwezi wa 9. Ilipofika mwezi wa 11, from nowhere, ndani ya miezi miwili, mwezi wa 11 na wa 12, tulijenga nyumba 3 za wapangaji. Sasa ilipofika kipindi cha kuwezeka, nikawa namwambia mume wangu, usinunue mabati mengine, nunua tu haya ya kawaida, maana haya mengine ni expensive. Akasema no, mimi kiu yangu ni kununua hayo mabati nayo yataka. Basi akaenda akaleta mabati ya kijani, tukaezeka. Nikakumbuka unabii wa mtumishi alisema, naona una nyumba nyingi za wapangaji zina mabati ya kijani. Ndio nikaukumbuka unabii wa mtumishi. Nataka kusema jambo moja kwamba wewe kwa mawazo yako unaweza ukawa unawaza vingine na tofauti, lakini Mungu anakuwazia mambo makubwa na makubwa zaidi. Ukiamini kwa Mungu yote anafanya. Unaweza akawa anakutabiria hilo jambo ulionapokea, maana ni la kwako katika jina la Yesu.